Guys, hapa ndio unasikianga the conqueror, the champion, the lion is here, master. Hey.
The champion, the lion is here.
Trendybeats.com.
Anyway guys, mimi I'm totally shocked. Tell me why mwanamke ako na mimba alafu anaenda kulala na mtu mwenye sio mwenye hiyo mimba. Wanawake kumbavu zetu. Hey. Anyway, guys, mmeona hii story ya Equatorial Guinea. We, guys, enough is enough, man. Niambieni ni aje huyo mwanaume ambaye anaitwa Baltasar Ebang ameweza kulala na over 400 women, na mmoja amejinyonga na mwingine ako na ball. Huyo mwanaume ambaye ni Baltasar amelala na macousins, amelala na marelatives wote, amelala na maanti wake, amelala na yani watu hawa wenye wako kwa gava wakubwa wakubwa. Yani mpaka najiuliza, Yani wewe utakuwa unasema ai, mimi huwa na deal na mtu mkubwa, ako kwa gava ni mtu mkubwa. Oi, mimi siwezi nikaolewa. Homo husband wangu ako na pesa guy. Not knowing kama mkienda kufanya sex, yani guys, huyo jamaa, Baltasar anakula au wanawake akiwa anawakula dry, ushachukua sweet hivi. Nakuanga na sweet hapa ni vile zimeisha. Nanunuanga sweet hapa ningewaonyesha. Yani ushaona mwanaume akikula sweet ikiwa ina karatasi, huyo jamaa si anaenjoy wanawake wa wenyewe. Na huyu ndio bibi yake, by the way. Bibi yake ni msupu mpaka utashindwa ni nini anataka jamani. Wanaume mnatakanga nini? We, that is the kind of impeachment is wanted here in Kenya. Unapata Gachagua amegongewa bibi yake, Mike Sonko amegongewa, Babu Owino amegongewa, Sakaja amegongewa, watu wote. Imagine huyo jamaa amegongewa. We, video tumewawekea pale kwa Telegram guys. Mpaka mwingine anakaa hivi, anasugua, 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 anasugua. Baltasar anakuja anaingia ndani ya mix. Wanaenda, wanaenda, nao wanawake wote wanakuja kwa hiyo ofisi ya Baltasar wakiwa hata hawana panti. Na wanajua tu huyo mtu ako na bibi na watoto 6. Kwani wanaume we, mimi najiuliza wanawake 400 wamefika aje? Yaani kwani huyu mwana ai. We, Waafrika tunasemanga sisi tunajua mambo ya ngono, lakini hatujawahi fikia hapo. Yeah, by the way ni Mwafrika mwenzetu. Lakini we, kwani alikuwa kwani ana huyo jamaa hata achoki. Hiyo video, kuna video ingine hapa nimeona ya 20 minutes. My friend, huyo jamaa anaenda 20 minutes. He has been erecting for 20 minutes. Ana erect hey, we guy anakula wakonde kwa wanono, weusi kwa weupe. We jamaa anakula kukula. Sasa hey, mimi hata ningekuwa huyo jamaa najinyonga immediately. Juu my friend, nitapitia wapi? Bibi yangu already ako hospitali. Niko na watoto wa supu. Watoto na walai mimi mambo ya ndoa sitaki. Siwezi, guys.
Sasa ni nini? Ni mambo gani haya tafadhalini? Mambo gani haya sasa mwaleta hapa? Africa imetrend guys. Eh? Sisi tuko East Africa na Afrika yenye imetrend ni Central Africa. My friend, wa Europe wametutredisha, wa Asian sahi wametredisha juu ya hizo videos. Mimi already nimeona video mpaka nikapumzika kutoka usiku sijalala nikiona video. My friend, ni kama ni drama, ni kama ni video. Jamaa haogopi. Amelala mpaka na sister yake president. Nyi mnasema nini? Alafu mkuje kuniambia ati mambo ya gava hapa. By the way guys, mimi napenda, mimi I love sex, I love sex, but guys, usiitikie uchukuliwe video ati mkifanya ati lakini mimi najiuliza alikuwa anachukua hizo video za nini? Juu amechukua wanawake wote. We, sasa ni nani ako na makosa hapo? Like seriously. Nani ako na makosa? Lakini Mungu atatuonekania, Mungu tu atupiganie. Juu huwezi jua kwa nini hao ladies wote walijipata hapo. Haki na hizo video sasa mwenye alizipata mbona alizitrendisha? Unajua huyu jamaa haki, he didn't deserve all that. Ama alikuwa anataka kufanyia hao wanawake aje? Yaani CD imepatikana, imewekwa, video zimecheza, zimecheza, zimeenda mpaka zimetufikia sisi kama Wakenya. Sisi kama Wakenya tunaendelea tuna kuzitrendisha. Haki ya nani jamani? Jamani, mateso haya mpaka lini? Oh, we. Lakini sahii nimeamini kweli hakuna mwanaume mkweli. Unaona huyo mwanaume wako ati wewe hutaki kumnyonya, unamwambia oh, mimi sitaki kunyonyana, ataenda kunyonywa huko nje. By the way, hata ukimfanyia hiyo kitu ataenda kufanyiwa tu huko nje. So tu wacheni tu tuseme hakuna mwanaume mwenye, hakuna mwanaume trustworthy. Juu kama ni huyu mwanaume ako na bibi mzuri, huyu bibi amemzalia watoto wengi sana, amemzalia watoto ambao ni handsome na cute. Lakini bado jamaa anaenda nje anagonga kugonga. Ai, huyo jamaa bana, ni kama anatumia Viagra. Jamaa anaenda 20 minutes zinaisha bado ako ndani. Bado ako ndani. Na kwani hiyo kitu yenye alikuwa ana record nayo alikuwa ameificha ama? Juu mimi siwezi si hey, kwanza by the way guys, anyway, it's okay. Anyway, acheni tumalizie hii story hapa. We guys, hebu niambieni mnafikiria ni kwa nini huyu jamaa alirecord?